Naomba nimzungumze leo mke wa Mtume Muhammad, Bibi Aisha. Nataka kuzungumzia mapenzi. Shida tulionayo leo ni mapenzi. Mapenzi yanatutesa. Unaweza ukajinyonga ndani ukafa. Hawa wanawake wa siku hizi ni mwendo kasi, watatuua. Wallahi watatutoa roho hawa. Wanajipodoa mpaka wanakufuru. Hawaoni, hawana breki hata kwa shehe wala ustazi. Miendo yao na mikogo yao na mapozi yao, wanakuja kuwasalimia kwa mapozi mpaka mashehe, mtatutoa roho. Hamna ushehe mbele ya mwanamke, asikudanganyi mtu. Mwanamke anajipodoa wanja, amepaka wanja hapa utafikiri barabara ya Tabora Nzega, wanja mkubwa namna hivi utafikiri barabara, alafu mkononi kaweka zile kucha, anakuja mbele ya ustazi, ustazi salamu alaykum, mtatuua. Mapenzi ndiyo shida ya dunia. Mtume alikuwa na wake wengi sana, lakini kuna mke wa Mtume aliyezaliwa na mke wa Abubakar aliyekuwa akiitwa Ummu Rumani. Ummu Rumani ndiyo mama mzazi wa Bibi Aisha.
Radhiyallahu anha.
Mpaka Mtume anakufa, Bibi Aisha alikuwa na miaka 19. Yaani mpaka Mtume anapelekwa kabrini, umri wa Bibi Aisha ni miaka 19. Lakini angalia katika wake wa Mtume wote, Bibi Aisha ni mwanamke anazungumzwa sana kwa sababu aliweza kuyashika mapenzi na akaushika moyo wa Mtume Muhammad. Leo tutamzungumza kidogo Aisha, kesho tutamzungumza Khadija, maana Khadija ndiyo mama lao. Swala la Nabii. Bibi Aisha ni mtoto wa Sayyidina Abubakar, mama yake ni Ummu Ruman. Bibi Aisha hakuzaa kwa Mtume Muhammad, na ndio maana walikuwa wakimuita Ummul Mu'minin, mama wa Waislamu. Hakupata kuzaa. Bibi Aisha ni mwanamke ambaye alikuwa anaitwa mama wa familia. Kwa sababu leo kuna swali wanauliza watu, kwa nini Mtume alioa wanawake wengi? Alikuwa na tamaa ya kimwili? Uongo. Kwa sababu Mtume wakati anaoa wanawake wengi, ameoa wanawake wengi wakati wa uzee. Unatakiwa ujiulize, kati ya ujanani na uzeeni ni wapi mwanamume anakuwa na matamanio ya wanawake? Ni ujanani. Mtume amemuoa Bibi Khadija akiwa na miaka 25. Mpaka Bibi Khadija anakufa, Mtume wameishi na Bibi Khadija miaka 25. Wamezaa watoto. Bibi Khadija ndiyo mke wa Mtume peke yake ambaye hakuishi kwenye ukewenza. Hasa ukija na hoja ukasema Mtume alioa kwa matamanio, utakuwa muongo. Leo nitazitaja baadhi ya sababu ambazo zilipelekea Mtume aoe wanawake wengi. Swala la Nabii. Sababu ya kwanza, Mtume anasema alioa kwa kitu wanaita alhikmatu taalimia. Kwanza alioa kwa ajili ya kupeleka elimu kwa wanawake. Wakati Mtume anakuwa mtume, wengi waliokuwa wakipata elimu ya dini walikuwa ni wanaume, kwa sababu ile elimu kubwa alikuwa bado anaye yeye. Kwa alikuwa analazimika kuoa wanawake ambao watakwenda kuwafundisha wanawake wenzao. Yaani Mtume akioa mwanamke anamfundisha elimu na yule mwanamke anaenda kuwafundisha wanawake wenzao. Mfano, siku moja alikwenda mwanamke mmoja wa Kiansar, na nyinyi mnajua wanawake wa Kiansari walikuwa hawana aibu katika kuuliza masala ya dini. Huyu mwanamke wa Kiansari alienda kwa Mtume akamweleza Mtume, ya Rasulullah, ana mraatun khaidha kaifa atataharu biha, mimi ni mwanamke ambaye niko hedhi. Huyu ili swali anamuuliza Mtume. Angalia wanawake waliokuwa wanafuatilia dini. Wewe unaweza kwenda kumuuliza ustazi ili swali, ukifika utamaliza vidole yote. Ustazi, ustazi, asalamu alaykum ustazi. Lakini wenzanu kwenye dini walikuwa very seriously. Angalia, anajua ni Mtume Muhammad
sallallahu alaihi wasallam,
lakini anamwambia ya Rasulullah, ana mraatun khaidha, mimi ni mwanamke ambaye niko hedhi, kaifa atataharu biha, nitajitwarisha vipi? Mtume akamweleza, khudhi qit'atun min alqutn tataharu biha, chukua kipande cha pamba nenda kajitwaharishe nacho. Yule mwanamke naye akajifanya asikii vizuri, anataka Mtume amwambie waziwazi, chukua kitambaa cha pamba weka sehemu fulani, na Mtume ana aibu, hawezi. Akamwambia, ya Rasulullah, sijakuelewa, umesema kile kipamba niziweke wapi? Mtume akamwambia tatwaharu biha, jitwaharishe nacho. Akamwambia, ya Rasulullah, sijakuelewa.
Aisha alikuwa pembeni, akamwambia njoo, Mtume anakuonea aibu, hawezi kukwambia, mimi elimu alishanifundisha, njoo na wewe nikufundishe. Bibi Aisha akamfundisha yule mwanamke na yule mwanamke akaelewa. Hiyo ilikuwa ni hoja ya kwanza ambayo Mtume ilimfanya hao wanawake wengi, alhikmatu taalimia, kwa ajili ya ilmu.
Alhamdulillah.
Jambo la pili, alhikmatu siasia. Mtume alioa wake wengi kwa ajili ya siasa. Kwa mfano, mwaka wa 4 kwenda wa 5 Hijiria, Mtume alipigana vita ya Bani al-Mustalaqa, vita ambayo walisafiri maswahaba 700 akiwemo Harithi wa kwenda kupigana na Harithi bin Abi Dirara ambaye ndo alikuwa mkubwa wa makabila ya Bani al-Mustalaqa. Katika vita hii inasemezeka alikuwepo Yazidi ibn Abi Sufyan pamoja na Shuhabil ibn Hasan, hawa wote walikuwemo. Lakini Mtume katika vita hii alilazimika kuoa ili kuwafanya Bani al-Mustalaqa wasilimu. Ndipo alipomuoa mwanamke mmoja akaingia katika Uislamu. Katika vita ile Mtume alienda kupigana na makabila ya Bani al-Mustalaqa ambaye alikuwa akiongozwa na Harith bin Abi Dirara, na akamuoa mwanamke aliyekuwa akiitwa Juwairia bintul Harith ibn Abi Dirara. Kwa nini Mtume alipooa? Mtume alimwambia Juwairia, nimekupenda, lakini kabla sijakuoa naomba usilimu. Juwairia hakutaraddadi, akasema shahadu an la ilaha illa Allah wa annaka Muhammadur Rasulullah, nimekubali Mungu ni mmoja na wewe ni mtume wa Mungu. Mtume akamweleza, mbona Umar alipokuja kuwaambia kwamba tastati'una an tuaqilu dima'akum wa abna'akum wa amwalakum bidukhulukum ila alislam, mbona mlikataa? Akasema naam, sio kwamba nilikataa, nilikuwa sijapata tafsiri ya ndoto. Kabla hamjaja hapa kwa siku mbili niliota ndoto kwamba ana badra jaa min almadina wa nazala fi baiti, niliona mwezi unatoka Madina ukaja mpaka juu ya nyumba yangu. Kile kitendo cha mwezi kutoka Madina ukatua juu ya nyumba yangu, nikawa najiuliza ndoto hii mbona ni ya namna gani? Uliponiambia unataka kunioa, nikaamini kwamba mwezi uliouona kwenye ndoto ni wewe Mtume Muhammadi. Baada ya kumuoa Juwairia tu, bali limustaraka walioingia kwenye Uislamu ni zaidi ya 200. Kwa Mtume, sifa ya pili, sababu ya pili ya kuoa sana ilikuwa inaitwa alhikmatu siasia, kwa ajili ya siasa. Nyingine, sababu nyingine ya Mtume kuoa sana ilikuwa ni kwa sababu alhikmatu ijtimaia, kwa sababu ya mujtamaa, kuwa karibu, kuwa pamoja na watu, na hilo alifanikiwa. Kwa hiyo ni sababu ambayo Mtume alifanya aoe sana. Sasa tuje kwa Bibi Aisha. Bibi Aisha mke wa Mtume Muhammad. Kama wanawake leo mngeishi mfano wa mke wa Mtume, mfano leo tusingepana talaka. Naam. Siku moja Mtume alikuwa anarudi nyumbani. Wanarudi nyumbani, amesindikizwa na Abubakar. Kama ulikuwa hujui, Abubakar ndio baba mzazi wa Aisha. Wakati wamefika nyumbani, wakamkuta Aisha analia machozi. Aisha alivyokuwa analia, anajua mwanamke uwe unatakiwa uwe tofauti. Ukilia mbele ya mume wako ni tofauti na kulia msibani. Nyinyi hamjui. Kilio cha kulia mbele ya mume wako ndio unaenda kulia msibani. Cha kulia msibani ndio unakuja kulia mbele ya mume wako.
Kwani kuna
Leo nitawaambia, sema la ilaha illa.
vilio vinatofautiana?
Vinatofautiana.
Ehe, hebu tupe.
Na Aisha amefanya hivi mpaka Mtume akasifu machozi ya Aisha.
Eh?
Akamwambia, ya Aisha, aluyuni kataswiri dumu kama taswiru nabii fi turabi tuqa.
Allah.
Aisha, macho yako anadondosha machozi utafikiri ni chemchemu inayopita katika udongo wenye kuteleza, kwa sababu alikuwa analia mbele ya mume anatenda haki. Wake zetu sisi wanazomea, utafikiri wanafukuzwa.
Eh? Sio nalia ukawa unapiga honi.
Yaani ni mtihani, honi haieleweki ni ya bodaboda au ni ya haisi au ni ya treni. Analia mpaka nyumba sita watu wanasikia. Hata Bibi Khadija niliwahi kusema mara nyingi, kugeuka kitandani alikuwa lazima aombe ruksa. Tena kwa sauti ya upole na masemi ya mapenzi, ya Rasulullah, nimechoka, naomba nigeuke. Wake zetu si wanapinduka kama pipa la petroli hadi nyumba ya tatu mtu Bibi Khadija alikuwa ni mwanamke mwenye uwezo, na Mtume amemkuta Bibi Khadija ana mali. Hakuna hata siku moja Bibi Khadija alifunua mdomo kumsimanga Mtume Muhammad. Oa mwanamke wa Nzega umkuta na miliki meza la papai na parachichi, uone atakavyokuendesha. Niache, umenikuta huna lolote mwanaume suruali wewe, niache. Halo, mtatuua. Muda ni kidogo, leo tumeambiwa tunasalimia, nimalizie, ila kesho nitazungumzia. Sema la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Aina tano ya dhulma ambazo sisi wanaume tunawafanyia nyinyi wanawake. Wanawake mmekosa watetezi. Wanawake mmekosa. Kila shekhe akisimama hapa anawaponda nyinyi. Wanawake waheshimuni waume zenu. Kwani wanaume hawapaswi kuwaheshimu wake zao? Mnaonewa sana, na mimi nitakuja kuwa mtetezi wenu. Leo wanawake ndo wanawake leo ndo wanashika familia. Kuna mwanamke yuko hapa ana mwaka hajawahi kununuliwa mafuta na mume wake. Nasema uongo? Mume amekalia Simba, Yanga. Sasa haya nayo lazima tuwakumbushe. Kama huwezi kutunza, acha kuoa shekhe, utaenda motoni. We mke wako amekuwa haeleweki, akikohoa kama anajisaidia, akichuchumaa kama analia, haeleweki, mbele kama nyuma, nyuma kama mbele. Wallahi mwanamke mkono umekakamaa kwa sababu ya biashara, mpaka akimpapasa mme usiku, mme anapiga kelele, hey, hey, unaniumiza bwana. Balaa tupu. Lazima muwe hivyo, kwa sababu mwanamke asubuhi atoke sokoni kuuza nyanya, anunue unga, aje nyumbani apike chakula, anunue sabuni ya kuosha vyombo, anunue mafuta, alipie umeme. Wallahi kuna nyumba za wanaume mwanamke ndio kila kitu, ananunua kila kitu. Mme wake kazi yake ni kuja kuweka mimba, anaondoka. Au nasema uongo? Kama huwezi kuwaacha shekhe, mwanamke ni mgomba. Mwanamke anabidi awe laini laini. Kuna nyumba zingine imefikia hapa Nzega, wanaoa mtu anauliza eti yule mwanamke anafanya kazi. Nani alikwambia kama mwanamke ni mfanyakazi? Mwanamke kazi yake ni moja tu, atabasamu mbele yako. Uone raha. Sasa hii ndio mada ya kesho, semeni inshallah. Tusemeni inshallah. Angalia mke wako alivyopauka sasa, utasema ni chapati iliyokosa mafuta. Wallahi kuna mwanamke anapita barabarani, mwenye mme akimuona anaogopa kumtambulisha ni mke wangu. Hayo mapenzi ndio usisemi. Wanawake wengi hatujui mapenzi. Hatujui mapenzi. Mwanamume akiingia ndani amenuna, akitoka amenuna, akiwa anakula amenuna, hakuna salamu. Yeye anajua ule Uislamu ni kununa nuna tu. Hata usiku akitaka kupanda bodaboda unamkuta hey, usiku mwema. Inna lillah. Mtume alikuwa anacheza na Bibi Aisha. Dalili ipo. Siku moja Mtume amesimama, Bibi Aisha akaja akamrukia mgongoni. Mtume akajua aliyenirukia ni Bibi Aisha, akawa anampiga piga kwa hapa. Wewe unajua mtu akiwa mgongoni ukipiga piga hapo unapiga wapi? Mtume akawa anampiga piga Bibi Aisha. Lakini kuna wanaume wanaingia ndani sababu ya gubu. Kuna mwanaume ana gubu balaa. Mke akipoteza kijiko hichi, kijiko hichi, basi kitasema usiku kucha, kijiko, kijiko. Mama Juma, kijiko changu jamani, kijiko. Saa 5 analala, saa 8 usiku anaamka kidume. Mama Abdalla, lakini kile kijiko. Tuache, asemeni tuseme la ilaha illallah. Mwisho, nimefurahi sana. Hichi kituo kitarejesha faraja katika maisha ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Nyinyi hamjui kuna kitu tunaita katika masomo ahamiyatul ilaj bilqur'ani alkarim wa bima thabata ani nabii sallallahu alaihi wasallam. Umuhimu wa Muislamu kujitibu kwa kutumia Qur'ani na namna ilivyothibiti kwa Mtume. Watu wengi wanadhani Qur'ani ni ya kusalishia, mtu amekufa kusoma hitima basi. Lakini nataka niwaambieni, lau mngejua umuhimu wa Qur'ani hasa katika wakati tulionao, maana wakati tulionao uchawi umekuwa ni wachawi wamekuwa ni wengi kuliko hata ambao si wachawi. Leo kuna mtu unaweza kukutana naye ukaambiwa na huyu naye umekuwa mchawi, unashangaa. Lakini wengi hapa hamtaki kujitibu kwa kutumia Qur'ani, hamuamini kwamba Qur'ani inatibu. Wengi mnaenda kwa waganga wa kienyeji, wengi hapa mmevaa hirizi. Tukaguane, Wengi mnaenda kwa waganga, wengine waganga na watibu, waganga hata sielewi wanawatibu nini. Mganga ili akutibu apandishe jini. Wewe mwenyewe una makata, mganga ana Maimuna. Tuseme haki, nani mgonjwa nani mganga hapa? Wote wagonjwa hawa. Tena upigiwe zile ngoma tititi, subi subi wa makata, sharifu wa baharini, kimbunga tusikie, salamu alaikum. Mjinga mkubwa wewe. Qur'ani ni tiba na itathibitishwa kwenye kituo hichi, semeni inshallah.